Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, hii inaitwa Global Sports na mimi naitwa Isri Mohamed, na leo Juni 27 mwaka 2022 tumepokea taarifa jioni hii kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Taarifa hiyo kutoka TFF inasema kwamba rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA Gianni Infantino ametuma salamu za pongezi kwa mabingwa wa Ligi Kuu ya NBC mwaka 2021 2022 klabu ya Young Africans. Infantino amesema ubingwa huo usingewezekana bila bidii ya timu nzima, ari na kujitolea. Amesema kila mmoja kwenye klabu anapaswa kujivunia na ametoa pongezi kwa wote waliohusika katika mafanikio hayo. Aidha, amemshukuru Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa mchango mkubwa anaotoa katika maendeleo na ustawi wa soka la Tanzania na kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Taarifa hii imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo leo Juni 27 mwaka 2022. Mimi naitwa Isri Mohamed, endelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya kupata updates na kila kinachoendelea kwenye dunia nzima ya michezo. Na hapa tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram unatupata kwa jina la Global TV Online, Twitter utatupata kwa Global Habari. Mimi naitwa Isri Mohamed na hii ni Global Sports.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.